Nitaimba kwa yoyote yule ambaye nitaendesha naye. Samahani kwa sauti yangu. Hayo ni maneno ya huyu jamaa mtengeneza maudhui maarufu tokea Tanzania, na maanisha Kili Paul. Huyu jamaa bwana, tunafahamu ya kwamba amepata mafanikio makubwa sana mara baada ya kutengeneza maudhui ambayo yakakubalika kwa nguvu ya ajabu huko India. Licha kwamba na Tanzania ameonekana sana, lakini kwa India imeonekana wamempokea kwa nguvu kubwa zaidi mpaka imeshtusha watu wengi, hawakutegemea kile ambacho ameweza kukipata Kili Paul. Tunafahamu ya kwamba huyu jamaa bwana ni mtengeneza maudhui ambaye amekuwa akifanya hiyo lip matching kwa kuigiza sauti tofauti tofauti za nyimbo kutoka huko India, na zimempeleka bwana kweli mjini, ameingia huko India, Delhi, Bangladesh na kwengine kote huko amepenya vilivyo na amewagusa wengi. Ukiachana na Tanzania kwamba tumemfahamu faster sana, lakini India bwana nako ametusua kinoma noma. Sasa jamaa, tunafahamu moja kati ya mafanikio makubwa ambayo ameyapata kupitia utengenezaji maudhui wake ni pamoja na kufanya makubwa nyumbani kwako. Moja kati ya interview ambazo ameweza kuzifanya Kili Paul ni pamoja na kuonesha mjengo ambao ameweza kujenga pale nyumbani kwako, na bado unaendelea katika harakati za mwisho mwisho za ujenzi, lakini pia gari ambalo ameweza kununua, na gari hilo si lingine bali ni gari aina ya Subaru Forester, na ni gari ambayo ni gharama kidogo, ni zaidi ya milioni 20 na kuendelea hapo mpaka milioni 30 kwa makadirio. Na hayo ni baadhi tu ya machache ambayo ameweza kufaidika nayo mara baada ya kujivunia umaarufu mkubwa sana huko India pamoja na Tanzania na mataifa mengine yanayozungumza Kiswahili. Sasa leo hii kupitia ukurasa wake wa Instagram, bwana Kili Paul aliweza kuchapisha story kwenye upande wa Insta story na kuonesha jinsi ambavyo huwa anaishi maisha yake wakati akiwa anaendesha gari. Tunafahamu ya kwamba jamaa hapo nyuma alikuwa na bodaboda, lakini kwa sasa saizi anamiliki ndinga na alishawahi kumiliki ndinga nyingine hapo nyuma, lakini kwa sasa tumeweza kuitambua vizuri hii Subaru Forester na anaonekana jamaa ana enjoy sana, lakini kituko ambacho kimefanyika humo ndani ndio kimewavutia wengi sana mpaka kuileta story hii kwako. Huyu jamaa anaonekana anapenda sana kuimba na nyimbo za Kihindi zimemkaa kinoma noma. Kama ukitazama vizuri hiyo video hapo, kama tu ambavyo ameweza kuandika maneno ambayo niliyazungumza mwanzo kabisa kati naanza video hii hapa ya kwamba I will sing for anyone who drives with me. Akacheka kidogo hapo akasema sorry for my voice, yani nitaimba na yoyote yule ambaye atakayeendesha nami, ambaye atakuwa ndani ya usafiri wake wakati anaendesha gari, lakini nisamee kwa sauti yangu. Alafu akacheka pale na akaongeza kopa la upendo na akaongezea bendera ya India mbele. Lakini pia wimbo ambao amekuwa akijirekodi hapo wakati anaimba ni wimbo wenye maudhui na mandhari ya Kihindi. Bwana, kweli huyu jamaa Kili Paul Uhindi umemkaa kinoma noma, lakini ni kitu kizuri anachokifanya, lakini pia ana inspire watu wengine ambao wanatengeneza maudhui ya kwamba ipo njia na kiukweli ukifanyia kazi ndoto zako basi zitakuwa. Bwana, mbona jamaa anavyoenjoy usafiri wake hapo akiwa na familia yake na watu wake wa karibu, wanaendelea kujivinjari ndani ya ndinga hilo hapo, mkoko wa maana kabisa, mkoko wa kidoni bwana Kili Paul na ndani ya Forester hii hapo, Subaru Forester. Hebu msikize kidogo alafu kisha subscribe hapo. Kama huja subscribe basi ni vyema kwa subscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo mbele, na utapata taarifa tu pindi ambapo tutaweka maudhui yoyote ama video ama taarifa kwenye channel yetu hii hapa ya YouTube kwamba tayari sasa kuna kitu hivyo ni vyema ukaja kukitazama. Tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau TikTok ambako tunatumia jina la Msasa Online. Huko nako kuna mataarifa, maripoti kibao ya kuburudisha, kuelimisha na kukujuza kipi ambacho kinaendelea kwenye maisha ya kila siku. Nikwambie tu Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine.
सरहदें।